Mgombea urais wa Zanzibar kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Ali Mohamed Shein amewahakikishia wakazi wa jimbo la Dimani visiwani Zanzibar kuwa ataendeleza mradi mkubwa wa makazi ya viwanda wa Fumba utakaosaidia upatikanaji wa ajira na makazi kwa wakazi wa visiwani humo iwapo atachaguliwa tena kuwa rais wa Zanzibar. Akizungumza katika mkutano wa kampeni katika jimbo hilo la Dimani, Dr. Shein amesema tayari serikali imeingia ubia na sekta binafsi ili kufanikisha ujenzi wa mradi huo. Grayson Kakuru anasimulia zaidi kutoka Zanzibar.
Ni siku nyingine tena ya mkutano wa 25 wa kampeni za Chama cha Mapinduzi CCM hapa visiwani Zanzibar, ambapo mgombea wake wa kiti cha urais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein anakutana na wakazi wa jimbo la Dimani katika mkoa Mjini Magharibi ili kuwashawishi wampe kura za ndio. Lakini pamoja na ushawishi wake kwa wananchi hapa Dimani, akaapa kutosahau mradi mkubwa wa makazi na viwanda wa Fumba ambao unatajwa kuleta mageuzi makubwa ya kimaisha visiwani humo.
Tunaanzisha mji uliopewa jina la Fumba Bay Satellite City. Ni mradi maalum. Zitajengwa nyumba za kisasa za ghorofa kubwa, zaidi ya ghorofa 20 nyingine zitakuwepo. Kutakuwa kuna hoteli kubwa ya nyota 5 ya kisasa.
Na je, ndio kusema Zanzibar itakuwa kama Singapore?
Serikali ambayo mimi nikilichagua nirudie kuongoza sitojenga Singapore Zanzibar, hapana. Hatutakuwa na uwezo wa kujenga Singapore Zanzibar, maisha hata siku moja. Hata kwa nyenzo kwa miaka 2 hatujengi kama Singapore. Lakini tutajenga nini? Tutajenga majengo yenye uwezo na haiba yanayolingana na wenzetu waliofanya mabadiliko. Na sisi tutafanya mabadiliko.
Siku nazo kuelekea uchaguzi mkuu zinayoyoma, hivyo wananchi lazima wakomae na wawe ngangari.
Lakini jitahidini na nyinyi kuwa ngangari, msikubali kunyimwa haki yenu ya kupiga kura. Kila mmoja leo akaangalie kipande chake kama kiko.
Mimi ni Grayson Kakuru, TBC Zanzibar.